Hakika ni mambo mazuri sana. Kwa mara nyingine tena nakutana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Majaliwa. Ni mtu ambaye ni hazina kubwa ya nchi hii. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaifanya ya kutukaribisha sisi Saadati kuwepo hapa na kurusha kazi zako.
Asante sana.
Hakika mimi nimefurahi na sisi tumefurahi sana watazamaji wa Saadat TV.
Mimi pia nimefurahi kuwaona, karibuni sana Kinondoni JMAT, mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Karibuni sana.
Mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba uwaambie wananchi wa nchi ya Tanzania mambo ambayo yanayofanyika ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Wanafurahi sana kwa kufuatilia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mambo yanayofanyika na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni mengi mengi sana na yenye kuleta tija.
Ndio. Asante.
Itakumbukwa jumuiya hii imeanza kipindi kirefu kidogo, kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na kipindi hicho kulikuwa na vuguvugu kubwa la kutokuwa na sintofahamu ya uchinjaji wa vitoweo vyetu hivi, na hili jambo lilitokea huko kanda ya Ziwa, ndiko ilikuanza huko, kwa sababu waziri mkuu wakati huo Mizengo Pinda aliona njia bora ni kuwaita viongozi wa dini kuzungumzia ghasia hiyo na mengineyo mbalimbali.
Sahihi.
Kwa kweli nchi yetu inahitaji watu waishi kwa amani na utulivu, na ili kupatikana amani lazima pafanyike mikakati mbalimbali ya lazima ili mambo yaende vizuri, na ndio maana jumuiya hii ikaundwa. Imeundwa kwa makusudi ya kuisaidia serikali masuala mazima ya amani na utulivu wa nchi yetu hii. Kimsingi yako mambo mengi yanashughulika nayo, migogoro ya ardhi, lakini matatizo ya mtu mmoja mmoja, masuala mazima yanahusiana na amani ya nchi yetu inashughulikia kusimamia kila pahala tulipokwenda, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa, iko namna hiyo. Lakini kubwa, jumuiya ni daraja kati ya wananchi na serikali, na ndio maana sisi tunafanya kazi na viongozi wetu wa serikali. Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Kinondoni, mlezi wetu ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na tunashukuru tunafanya kazi vizuri naye sana, na yeye mwenyewe amekuwa kwetu ni faraja kwake, na sisi tumekuwa tunasema tumepata mlezi bora.
Mheshimiwa Sadi Mtambule, maua yako kwako hayo mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Sadi, tuko naye vizuri sana tu, lakini pia mstahiki meya ndugu yetu Songoro Mnyonge tuko naye vizuri sana,
Maua yako kwako Mheshimiwa Meya wa wilaya ya Kinondoni.
tunafanya kazi pia na jeshi la polisi Oysterbay huko, mkuu wa jeshi la polisi Kinondoni kwa kweli anatusaidia, tuko naye sana katika hili, kwa maana ya kwamba jumuiya inashirikiana na serikali kwa nyanja zote.
Asante. Asante sana.
Kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika juhudi zake anazozifanya kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa ni kisiwa cha amani na wote katika wanaotoka nchi mbalimbali kuja kujifunza hapa kwetu. Huyu mama na uongozi mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa inafanywa naye, na sisi kama jumuiya tuna haki ya kumsaidia, na kupitia mwenyekiti wetu Daktari Alhadi Musa Salum, yeye pamoja na katibu wetu Mheshimiwa Askofu Gabriel Ole Maasa, kwa kweli wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi kubwa ukianzia ngazi ya taifa, mkoani mpaka kuja kwetu wilaya na kwenye kata zote, viongozi wanajitahidi kufanya mambo mazuri.
Asante sana.
Na lingine labda nimalize mkutano wetu wa leo ambao kwa kweli umenipa faraja kubwa na aiwa.
Ngoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, wilaya ya Kinondoni. Kazi anayofanya kubwa sana. Ameongea mambo mengi mazuri, lakini kuna jambo ambalo mimi nimeliona kabla hajazungumza, ndio nataka kwanza nimpongeze. Unajua, katika vikao vyote vilivyofanyika leo Kinondoni imefurika watu, imefurika watu na watu walikuwa wengi mno wilaya ya Kinondoni. Kazi kubwa sana anaifanya Mheshimiwa Mwenyekiti. Hebu niambie siri yako.
Ni umoja wetu. Mimi siwezi kuwa na kufanya kazi kama sio wajumbe wenzangu, kuanzia mimi mwenyewe makamu mwenyekiti, katibu wangu Bi Esther Zablon Mdoe, pamoja na naibu katibu wangu Bi Hanifa Mrisho, Na mweka hazina wangu. Kwa kweli hawa viongozi wananitia nguvu sana katika kuyafanya majambo haya.
Asante.
Na kwa maana nyingine mpaka wajumbe wote wa wilaya na wajumbe wote na viongozi wote wa kata zote, kwa sababu jumuiya hii tunafanya kazi kwa mashirikiano. Na kwa kweli viongozi wa dini sisi Kinondoni, viongozi wa dini, mashehe, maimamu pamoja na maaskofu pamoja na wachungaji na wengine waumini wote, kwa pamoja tumekuwa na umoja mkubwa, na leo wameonyesha kwamba watu wana nia kubwa ya kuleta mafanikio makubwa kwenye JMAT, na hii inatokana na malezi ambayo tunalelewa na mwenyekiti wetu taifa Sheikh Alhadi Musa Salum. Hizi shukurani na mazuri yote ni maelekezo yake.
Asante.
Yeye kama sio yeye maelekezo yake tusingefika hapa.
Asante.
Na tunashukuru sana uongozi wetu ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Karata ambaye ndio mchungaji, ambaye ndio mwenyekiti wetu wa mkoa, na ndugu yetu Bwana Yasin Masenga ambaye ni katibu wetu wa mkoa, makamu mwenyekiti Sheikh Mohamed Abdallah Mawinda, wameifanya Dar es Salaam kuamka vizuri, na sio wilaya Kinondoni tu, najua wilaya zote ziko vizuri. JMAT imesimama iko vizuri. Kitu kimoja ambacho nataka watu wafahamu, JMAT ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani ni moja tu, hakuna mbili. Wafahamu hivyo.
Asante.
Yaani kama kuna mtu anafikiria kuna JMAT, kuna jumuiya nyingine ya maridhiano zaidi ya JMAT, hakuna. Naomba wafahamu hivyo na ujumbe huu wafikie. Na chombo hiki ni kikubwa, chombo hiki ni zaidi ya Majaliwa.
Shukrani. Asante.
Nataka watu wafahamu hivyo, na Kinondoni ndio kauli mbiu yetu hivyo. JMAT ni zaidi ya sisi viongozi, chombo kikubwa sana.
Chukua hiyo point. JMAT ni chombo kikubwa sana. Lakini je, baada ya kuwa JMAT chombo kikubwa sana, Saadati imekuja. Anaizungumziaje Mheshimiwa Mwenyekiti Saadati?
Kabla sijazungumzia Saadati, nitoe taarifa pia ambayo ndio sababu ya kikao chetu.
Asante.
Tarehe 3 mwezi wa 6 tuna semina elekezi. Viongozi wetu wanakwenda kujengewa uwezo wa kuweza kufanya majukumu yao yanayohusiana na JMAT. Kila kiongozi lazima afahamu nafasi yake, nini yuko pale, mipaka yake ya kazi ikoje. Mimi mwenyewe nakwenda kusoma na bado nitaendelea kusoma mpaka Mungu atakaponichukua. Lakini kikubwa niseme ni washukuru sana wana Saadati. Mwenyezi Mungu awalipeni kheri kubwa, kheri nyingi, na muzidi kuelimisha watu. Na kwa kweli serikali na Jumuiya ya Maridhiano inakutegemeeni kuitangaza Jumuiya ya Maridhiano popote pale mlipo. Kazi za jumuiya ni kubwa, ni nyingi, na mengi tutayasikia siku ya semina yanahusiana na JMAT. Na watu hasa viongozi wetu katika ngazi za kata watakuja kutoa elimu baada ya kutoka pale, maana watakabidhiwa na vyeti vyao na kila kitu, ili wakitoka pale wawe tayari wanajua JMAT ni nini. Asante sana.
Alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Majaliwa. Mheshimiwa Majaliwa Kauto. Asante sana. Endelea kunifuatilia. Kwa jina naitwa Ustaz Yusuf, Saadat TV Online. Bye bye, wakati mwingine.